Aliye hai, maneno haya na yafanye na yasirudi bure, likiwako teso lolote ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, kauka. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio maana ya neno la Mungu. Neno la Mungu sio kitu cha kusherehesha kama muziki. Neno la Mungu sio kitu cha kukuahidi mambo mema. Chenyewe kikuahidi mambo mema ama kije kwa makali, kazi yake ni kupruni na kutengeneza na kusafisha na kuondoa kila kisichotakiwa katika mwili wako. Haleluya. Umetembea kule na kule, wamesema tutafurahi mbinguni. Sisi tutakusomea maandiko matakatifu hapa ya kwamba furahini katika Bwana, tena furahini, furahini siku zote, na furaha ni wapayo hakuna kiwezacho kuwaondolea. Sisi tunataka uwe na furaha kuanzia kwenye maisha haya ambayo kopi yake utaikuta hata baada ya maisha haya, kwa sababu ndani ya neno la Mungu uko uwezo wa kusababisha furaha na raha na amani na uzima wa milele kuanzia kwenye maisha haya na hata baada ya maisha haya. Tunataka muabudu Mungu kwa picha hiyo. Tunataka muabudu Mungu kwa mtazamo huo. Tunataka muabudu Mungu kwa kutafuta picha hiyo. Kwa katika maneno yanayozungumzwa na mhubiri huyu, nataka kitokee hiki ambacho kililengwa kisha ongelewa. Haleluya. Ya kwamba maneno yake hayatamrudia bure. Wewe unapima tu aliyosimama mhubiri huyu, nini kinachozungumzwa hapa? Nani yumo ndani yake? Ukishajua yuko Mungu ndani yake, wewe jua kile kilicho ndani ya maneno hayo kitakuwa ndani ya mwili wako. Na kipimo cha kwamba mhubiri anayezungumza anazungumza neno la Mungu ni maneno hayo anayoyazungumza yamefanya nini kwenye mwili wake? Yanafanana fananaje unavyomuona kwa macho haya, sio macho unayoita ya rohoni, macho ya kawaida kabisa. Kwa sababu wewe unaniangalia, unasikia kwa masikio haya na kwa macho haya. Umekuja kanisani kwa masikio haya na kwa macho haya. Unabadilika kwa masikio haya na kwa macho haya. Unapata faida kwa macho haya na masikio haya. Uko rohoni ni akili, lakini akili inalishwa na macho na masikio, kwa sababu Mungu ni akili. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kinachoweza kukuthibitishia hili ni neno la Mungu linafananaje na anayeongea, limemfanya nini anayeongea? Na mimi nishakwambia hapa, nimekuja kukufanya nilivyo. Ukinisikia naongea ujue nataka kukufanya nilivyo. Kipimo cha chini cha kuishi na uzima, anzia uzima nilionao. Kipimo cha chini cha kuishi na hekima na maarifa, anzia akili na maarifa nilionayo. Kipimo cha chini cha kuishi na raha, anzia mimi nilivyo. Kwa sababu ndio picha na maana ya kusudi na sababu ya kukusanyika. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikusihi ya kwamba tumekusudia kurudisha kanisa la kwanza katika ulimwengu uliodhaniwa. Haiwezekani. Mimi nawaambia inawezekana mwaka huu usiishe nikawa nimejenga vyumba vya kukaa watu zaidi ya 20 sehemu moja, tena karibu na kanisa hapa hapa. Inawezekana mwaka huu usiishe nikajenga vyumba zaidi ya 20 vya kukaa watu bure bure. Nia na madhumuni